Tumewaita hapa kuja kuzungumzia mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng ambao utafanyika Jumapili katika dimba la Mkapa. Kama ilivyo ada yetu, tumejipanga, tuko tayari kwa mchezo huo, maandalizi yote yanaenda vizuri. 80% ya mchezo maandalizi yamekamilika. Wageni wetu wamefika jana, japo ilikuwa ni taarifa ya ghafla kwetu, lakini wameshafika, wapo nchini tayari kwa mchezo wa siku ya Jumapili. Viingilio vya mchezo huo kama kawaida, kutakuwa kuna mzunguko ambapo ni shilingi 5,000 kwa kununua online, ila siku ya mechi tutauza ticket kwa shilingi 7,000. Alafu kutakuwa kuna VIP B na C ambapo kiingilio ni 20,000. Vile vile kutakuwa kuna VIP A 40,000. Kutakuwa kuna ticket zile maalum za Platinums ambapo zinauzwa 150,000. Tumejipanga ambapo watakaonunua tiketi za Platinum watapata vifurushi maalum, mfuko ule ambao kutakuwa kuna zawadi za Simba, kutakuwa kuna escort kutokea hapa hapa Hayat mpaka uwanja wa Mkapa, na vile vile watapata chakula na vinywaji wakiwa uwanjani. Tunaamini kwamba tunaenda kucheza na Jwaneng ambapo mchezo uliopita tulicheza kule Botswana tumeshinda 2-0, lakini bado hatujafuzu moja kwa moja. Tuna kazi ya kufanya hapa nyumbani kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi. Tunaenda katika mchezo huu tukiwa tumejiandaa vizuri kabisa. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kuliwakilisha taifa ikiwa ndio wawakilishi pekee wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba. Tunaenda na slogan yetu, tumeshinda Botswana 2-0, lakini tunaamini kwamba kazi bado haijaisha. Slogan yetu inaitwa It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio slogan yetu ya siku ya Jumapili. Tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, japo tuna idadi ya watu 15,000, lakini tunaamini watakuja kwa wingi na kuanza kukata ticket kuanzia leo. Kesho vituo vyote vitatangazwa kupitia kwenye account zetu za social media, vituo ambavyo vitakuwa tayari kuuza ticket.
Bwana Chiko amewambeni kabisa, mhamasishaji kutoka Simba. Sitegemei swali lolote lingine. Kaeni mkijua wanasema pele limepata mkunaji. It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu tunakuja nayo. Niwahakikishie Watanzania, sisi ndio wawakilishi katika Champions League, mabingwa pekee ambao tunawakilisha nje. Naomba niweke kumbukumbu, wanasema Waswahili wanasema tarikhi niziweke vizuri. Unajua siku zote unapopata nafasi ya kuhakikisha unaitambulisha nchi lakini unawabeba watu kuelekea katika mafanikio, wapo watakao kuangusha, wapo watakaofanikiwa. Nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza Azam FC na Biashara. Ni miongoni mwa vijana au miongoni mwa timu ambazo tumezibeba, zimebebeka. Wamejitahidi uwanjani, mmeona performance zao wanazozifanya, na hii ndio namna halisi ya kusema ukibebwa bebeka. Na sijajua utaratibu kama kanuni zingekuwa zinabadilika za kafu, wakasema timu iliyowezesha kuhakikisha timu nne zinapata nafasi za kuwakilisha nchi, tungepewa nafasi ya Simba kuchagua. Kuna baadhi ya timu tusingezichagua. Kwa sababu gani? Unapobebwa lazima utengeneze mazingira ya kubebeka kimataifa, sio unabeba unakwenda kuchafua, kutitia doa. Na mmeona, sitaki kuwataja, kuna wenzetu wamejaribu kuingia, lakini walichokifanya ni kutupa fedheha, ni aibu. Manake mnacheza mzunguko wa kwanza kabla hamjatoka tayari na faini mnapigwa. Sasa imagine hao wangekuwa wameingia kwenye makundi ingekuwaje? Si wangemshughulisha mama saizi kwanza kutuombea, jamani sisi mtusamee wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia, tumeona Simba ni timu aina gani. Na msemo wetu mmeusikia kwa ndugu yangu Chiko hapa. Mimi naweza nikasema tu kaimu afisa habari wa Simba Chiko amesema, ameweka wazi kuwa it's not over, kazi iendelee. Tunaona kazi zinazofanya na mama, tunaona kazi zinafanya na vijana. Kwa hiyo sisi tumeanzia Botswana, tunakuja huku kumaliza kazi. Na niwaombe wanahabari, niwaombe pia Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi, shime shime. Wakati nakuja nilikuwa na chat na CEO, wanasema tiketi zimebaki kama 3,000 tu. Kwa hiyo niwaambie tu, jitihada zako ndio utaingia katika kumbukumbu ya kuandika historia. Na niwakumbushe tu, tumerudi kwenye mashindano yetu. Na kwa Mkapa kama kauli yetu tunasema hatoki mtu. Na ndio mechi ya kwanza ya kimataifa. Tukitoka hapo tumeingia kwenye makundi. Maana yake inamaanisha tukiingia kwenye makundi tayari tunao nafasi ya timu ngapi? Wanahabari, timu ngapi? 4. Kwa hiyo tutawabeba tena mwakani. Unajua tofauti kati ya chui, kati ya tui na maziwa utayajua, hasa katika kuwakilisha nje.